Minister for East Africa. Hiyo kwa serikali ya Ruto. Hiyo bado iko. What? What is the function of the Minister of East Africa? Ni nini? Unafanya nini? Na hata meeting unakuwa naye wapi? Eh? Ruto lazima toe watu vile tulisema. Kwanza Aisha Juma aende nyumbani. Second, Nakhumicha aende nyumbani. Third, huyu nani? Hata huyu na barabara Murkomen ameshafungua hata moja. Kama unajua hata Rift Valley mahali anatoka. Hakuna. Hiyo ni mtu Murkomen lazima aende. Huyu wa agriculture. Huyu alituhusia sijui nini fertilizer fake.
Mafi.
Alituhusia mafi, alituhusia mawe. Huyo pia anafaa aende. Alafu after that Ruto mwenyewe anafaa aende nyumbani. Nilimwambia watu Ruto ni smart. Ruto usicheke na yeye. Unaweza kumuona sahi, lakini kesho kitu atakuja naye anakuja na kitu kingine mbaya. Kama unataka kujua hii government ya Ruto, unataka kusoma kwa wale ambayo wamesoma kama mimi, ende uangalie setbook, ende usome Betrayal in the City, ende usome Mistake Mayor. Kama unajua unapenda Kizungu, soma Betrayal in the City. Unapenda Kiswahili, soma Mistake Mayor. Utajua more about UDA, sijui inaitwa UDA. Utajua more about UDA, Ruto's government na cabinet zake wote utajua. Juu saa hii kwa Betrayal in the City utapata mtu anaitwa by the name Mulili. Mulili alikuwa karibu sana na boss. Eh? Mulili ndiye kama Kimani Ichung'wah. Mulili ndiye kama huyu Mkisii anaitwa aje?
Osoro.
Osoro. Mulili ni kama Osoro ni kama Mulili. Na Kimani Ichung'wah ni kama Mulili. Hiyo ndio ukisoma hiyo kitabu utasema atasema kuripot Mulili to boss is like you are digging your own grave. Kuripot Mulili to boss is like you are digging your own grave. Ni kama kuripot Kimani Ichung'wah to Ruto. It's like you are risking your life. Kuripot Kimani Ichung'wah to Ruto.
Yeah.
Kuripoti Kimani Ichung'wah to Ruto.
Yeah.
Hiyo ni kama una risk maisha yako.
Talking the truth.
Kuripoti nani? Osoro to Ruto.
Express yourself.
Una risk maisha yako.
Express the country.
Hiyo ni kuripoti Mulili to boss is like you are digging your, hiyo ni betrayal in the city. Hiyo ni government naona saa hii. Mistake Mayor ukisoma. Tulikuwa na diwani ya kwanza, diwani ya pili, diwani ya tatu na diwani ya nne. Hiyo kitabu hakuna dawa. Hiyo ndio serikali ya Ruto.
Yeah.
Hatuna dawa kwa hosi.
Yeah.
Barabara ni mbaya, wa vijana hawana kazi. Eh? Ndio hiyo Mistake Mayor.
Yeah.
Diwani ya tatu peke yake nilikuwa nasimama na watu.
Yeah.
Eh?
Guy. Ongea ukweli.
Nataka kumwambia watu tunaumia. Usione hata watu wajasoma.
Hata mayouth tunaumia. Ongea.
Uliona hata mama Rift Valley anasema beta tukunywe pombe na sisi wote tukufe.
Yeah.
At least ukunywe pombe na urudi kwa nyumba yako ulale, kuliko enda kuenda utafute kazi urudi bure, ukirudi bure tena hiyo pesa anataka.
Na kampeni ya mtu apate akugwarie chini. Endelea.
Usione hata watu wakiongea ati kichwa yake ni mbaya.
Yeah.
Tunasema ukweli. Nataka kumwambia hata wife ya Ruto sahi. Mimi sitakange kugusa mambo yake.
Yeah. Recho.
Sitaki kugusa mambo yake.
Ni Recho.
At least bibi ya Gachagua mara 10. Saa hii anadili na vijana wale wanakunywa pombe, wale wanatumia drugs, anakupeleka huko rehabilitate.
Lakini bado Recho pia alitusaidia, kinembe yake ilifanya Ruto change mind.
Nataka kumwambia Wakenya hivi, time imefika, tunaumia sana, tunaumia,
Yeah.
tunaumia.
Yeah.
Na nataka kumwambia huyu Gachagua na Ruto. Ruto alisema last time ati ofisi ya bibi yake na bibi ya Gachagua na bibi ya nani,
Mpaka itengewe. Dorcas Gachagua.
bibi ya Mudavadi ati atatoa. Na president akitoka nje anakujaga na bibi yake. Naona Bibi yake akikuja atasalimia first lady ya Kenya.
Yeah.
Ukweli ama si kweli? Ukweli.
Kweli.
Na wife ya Gachagua ofisi yake iko Karen. Wife ya Mudavadi sijui ofisi yake iko kwa ofisi ya Mudavadi. Na unasema uone hata Gachagua au jamaa na kucheza. Juu ofisi ya first lady iko State House.
Yeah.
Na mimi sijawahi ona masaa wife ya Ruto, ya wife ya Gachagua. President akitoka nje ana recognize wife ya Gachagua.
Guys, sijai.
Wapi? Hati anasema au wote atatoa au kuna. Hakuna vile huyu jamaa anaweza toa mtu pesa inaingia kwa mfuko yake, hakuna. Kuna umbwa anataka namwambia ni umbwa. Huyu Osama alienda State House, nani alimtuma? Hati ni mkubwa wa jinsi, nani alimtuma? Osama si Jaluo, anaitwa Osama Odero. Naoni kama mama yake alikuja na yeye. Osama na ule mtoto Ogola, tujawahi ona watu bure kama watoto wawili.
Express your feelings.
Ule mtoto Ogola alidisappoint Wajaluo huko. Huko matanga ya baba yake. Akisema akiingia kwa kaburini akibeba baba yake kutoka Sigwani umesahau na vitu kama hizo.
Talking the
Huyo ni kama Osama. Juzi alienda huko. Hati alisema sasa hizi amecollaborate na afanye kazi na nani? Afanye kazi na Ruto.
Yeah. Yeah.
Bwana, nataka kumwambia Wakenya. The reason Osama ni kama nani? Ni kama Martin Shikuku 1992.
Yeah.
Osama ni kama Nabongo Mumia. In Western Kenya alicollaborate na Africa na nani na wazungu.
Rudia historia wajue wewe si mtoto.
Nataka kumwambia Osama ni kama Nabongo Mumia kutoka Mumias East.
Yeah. Good.
Osama ni kama Lenana alicollaborate, alikafanya Wamasai wa collaborate.
Yeah.
Alafu Osama anaenda kaa pale anasema yeye kama mkuu wa Gen Z amecollaborate, amekubali kufanya kazi na Ruto. Au
Kumaanisha alime collaboration. Alime collaboration. Endelea.
au
Niko nayo.
hatutaki wale wanakaa kama Nabongo Mumia saa hii.
Good.
Tunataka wale wanakaa kama Koitalel Arap Samoei.
Yeah.
Tunataka Samori tu hapa Kenya. Wa vijana tumekubali kurisk maisha yetu.
Yes.
Mimi hata kesi bado naenda kwa maandamano.
Mimi nataka kugwarwa.
Guys, tuni nikae kwa nyumba na nalala njaa.
Yeah.
1000 haina value.
Nimezaliwa sijanyambwa.
Vile anasema alizaliwa hajanyambwa. Na mtu ukizaliwa kwa hii dunia lazima ukufe. Kifo ni lazima. Uniue ukose kuniue. Mimi one day one time nitaenda. Na watu watanisahau. Huwezi kurutisha hata ni kifo, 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 kifo saa, kifo kila saa.
Vijana wako na shida zao. Ndio hizi shida za vijana. Ndio hizi shida za vijana. Hizi ndio shida za vijana. Ongea.
Nataka kumwambia hata Mudavadi. Ati mtu anasema ati nani Uhuru na Gachagua ndiye wana support, wana fund Gen Z. Hakuna. Hao sisi tumejipanga.
Yeah.
Tumejipanga. Na tuko ready kuface Ruto.
Hapa si umauru, sisi kama mavijana ni demokrasia inaongea kwamba umetutesa, tumechoka na mateso, kwamba wengine sisi tulikuwa tunajikalisha, kwamba ulitubomolea huko downtown chini kwa chini, ulikuwa raha Ruto.
Anasema ukweli. Huyu kijana akisema anasema ukweli. Manyumba mahali alikuwa anakaa walibomoa.
Yeah.
Sasa hii kijana anatembea tu.
Na
Anatoka kwa, sasa hii ametoka kutafuta job.
Mjengo.
Hata kama amefanya mjengo. 500 amepata. Atalisha naye bibi aje.
Angala.
500 atanunua naye bibi chakula.
Wako wawili.
Akinunua chakula ako na watoto wawili. Yeye mwenyewe angalia longi. Angalia.
Si ragged, imeraruka.
Ragged si ragged ni tabu. Ni shida.
Yeah.
Si ragged ni tabu.
Gwara.
1000 ina value. Kijana anakaa hivi, unaweza ona hata ni mzee ako na 60 years and above, baada ya kuna 28. Ye serikali ya Ruto, tutaenda wapi? Alitudanganya, ametenga, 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 ametenga dhambi, ametenga dhambi. Nataka kumwambia Ruto ni mzito kuliko dhambi bwana.
Ama ametengea bibi yake. Ametenga wapi?
Ruto ni mzito kuliko dhambi. Ati Mungu anasema, Biblia anasema ati Mungu ndiye anachagua leader. Hey, yani kwa Wakenya wote around 70 million Ruto ndiye alichagua. Kusema tu kweli. Kama unataka kujua hakuna vitu, kuna watu wanatupima hapa.
Ruto aliiba kuchaguliwa. Mungu atafikiriangi na mwizi, ndio maana Ruto anapinga.
Kama Mungu ana Biblia inasema do not steal.
Yeah.
Au kama huyu jamaa aliiba.
Mbona alikubali?
That's
Do not kill ama ni sisi ukweli?
Mungu hataki, ndio maana na majenzi wameamuka.
Usiibe kitu ya mtu.
Tunataka kugwara. Tuko njaa.
Bwana, kuna vitu zingine tukiongea, wako njaa, tuko njaa, tunaumia. Wakenya tunaumia.
Mimi ningekuwa msichana, heri niletewe zile diapers za kuosha. Aki.
Masaa imefika, ukisikia vile kesho tunaenda, tuendeni.
Sida.
Tuende tumwambie Ruto kweli.
Yeah.
Polisi amewekwa pale, polisi. Mimi ni police spokesman. Wanaumia polisi. Hakuna mtu wako njaa kama polisi Kenya mzima.
Guy.
Polisi anakula 26,000 per month.
Hata kuna mwenye aligongewa nyumba huko chini anaitwa Baba Godile Soit.
Kuna polisi pia tuko naye hapa Soweto, nyumba yake iliwekwa chini.
Baba Godile Soit.
Nyumba yake iliwekwa chini. Kama polisi anajenga karibu na mtu.
Ngare uza yake.
Polisi anasema kweli, polisi aligonga nyumba pale. Kwa nyumba ya mabati, ukweli ama si ukweli?
Ilikuwa imejengwa alafu ikagwarwa.
Nyumba ya mabati ikagwarwa na hii serikali ya Ruto. Na unapata polisi kama huyo baada anaenda kwa maandamano kupiga mtu, mtu anamtetea au.
Kono tu wenyewe. Juu Mungu akubali.
Hata kumwambia Wakenya hivi. Kuna kitu inaitwa police sacco.
Yeah.
Police sacco imekula pesa ya mtu anatoka Kiganjo akifika tu hapa. Hata lazima uingie kwa hiyo kitu, pesa imeenda.
The truth. Talking the truth.
Polisi anakula mboga ni kama mbuzi. Kila siku polisi na mboga. Hati mama pipa unikatia mbao.
Nakula kama chiwawa.
Unikatia nini?
Anakula kama chiwawa.
Unakutia nini? Polisi haiwezi afford hata haiwezi afford pombe ya maana. Polisi anakunywa pombe kwa chang'aa, chang'aa.
Hata best agwari.
Chang'aa. Na busa, polisi anakula chang'aa na busa juu ya serikali ya UDA.
Kwa Daudi. Amekuwa customer wa Daudi.
Polisi amekuwa customer ya Daudi vile anasema. Polisi na uniform.
Yeah.
Na mkubwa yao anakula, yani mkubwa yao, mkubwa. A sitting allowance ni 200,000, 200. Sasa hii aliongezwa pesa ni serikali ya Ruto. Alafu ama MPs wa fala kina Jalango na huyo sasa, hatutaki pesa, hatutaki au.
Alafu pia komanda alituteria. Alikuwa na gwara vijana. Ametokea hapo tukidhani atatusaidia. Komanda wa Nairobi ulitugwara. Hiyo si poa. Endelea.
Wanataka kumwambia Wakenya hivi. Vile anasema yeye tunaendanga na hata kesho tunaenda. Ama ni aje Mluya?
We are going tomorrow and we will go and we will still go and we will go and we will keep on going on.
Umesikia? Tutavuka mpaka mwisho. Mpaka ile siku tutaona Ruto ameenda. Tutaenda.
Na tutamwekea wimbo na huyu Ruto ametufumania, huyu Ruto, na huyu Ruto ametufumania, huyu Ruto ametufinyilia ya kutosha, ametufinyilia. Kai Ruto ametufinyilia.
Vile anasema ametufinyilia. Sasa ametoka na 500. Job. Mungu alimsaidia ametoka na 500. 500 bibi akopela na watoto wawili. Mtoto amelifukuzwa. Yeye mwenyewe hajaweka tu kitu kwa tumbo.
Alafu niko na mdogo mkuni ocho ni 20. Pampers.
Mkenya imefika mahali, Mkenya amekaa kwa nyumba na choo iko nje na hiyo choo analipa.
Guy.
Hiyo ni maisha aina gani? Kusema tu kweli. Umekaa kwa nyumba. For example, umekaa kwa nyumba hapa na choo unatoka nje pale kupupu ni mbao.
Aturudishie Linda Mama basi.
At least bibi ya Ruto mara 10. Bibi, I'm sorry, bibi ya Uhuru. Bibi Uhuru alisema tulikuwa tunatumbukiza hivi tunasaa bure.
Sisi kama
Unaweka tunasaa bure.
Gwara.
Saa hii kijana
Sasa ukigwara na gwara na gharama. Why? Why? Why are we gwararing with gharama? Mimi nikigwara inafana gwara na starehe. Na mimi nikigwara najua kwamba nagwara kwangu na mala invest. Kwa nini nagwara na taksiwa? Mimi nirudishiwe Linda Mama.
Umesikia vile anasema ni
Recho, nirudishiwe Linda Mama. Unafanya Mama Margaret alicontrol, pia we control. Unafanya ulimpa kinembe, akageuza finance bill akajifanya ati ame cancel.
Kwamba nirudishie tu, rudishie Linda Mama mambo.
Vile amesema. Turudishie Linda Mama. Kesi hakuna na tuwezi kosa kuzaa. Hatuwezi.
Juu huku matineja wanazaa holela holela, na kitu nafanya watu wanazaa holela holela background. Na kai ule alikuwa anaelewa background. Kama ulikuwa asla, mbona hujui background? Si tuletee background haki. Haki. Tuleteni Linda Mama. Juu sisi vijana tunatesa lolo. Imani bila matendo imekufa. Faith without action is dead.
Nasema hivi. Nasema hivi. Nikimalizia, nasema hivi. Ukiona huyu kijana anaongea, si atapenda. Huyu jamaa kuna uchungu.
Ni uchungu.
Ni uchungu. Watu wanateseka hapa nje. Kuna wengine saa hii kama Ruto anataka kujua tunateseka, atembee. Nataka hata saa hii mama mboga angeanza maandamano on Monday. Tuesday Gen Z kwa barabara. Wednesday mtu wa bodaboda. Alafu ina wiki tupumzike sisi watu wote, Thursday peke yake.
Na Gen Z.
Friday tuanze tena.
Na Gen Z tunakuja na sanduku zetu. Nyi mkituua tuko na sanduku zetu, msikuwe na gharama, mtatuweka tu ndani mkitupeleka home.
Nataka ya mwisho, nataka kumwambia Wakenya. Wakenya walikuwa wanasema wao vijana wana hakuna mtu anaporanga kiti mtu huko town. Mtu anapora huyu ni gaidi. Huyu ni gaidi. Mama Rachel Ruto, tunataka Linda Mama bwana. Tunaumia.
Irudishwe.
Hatuwezi finywa mpaka condom ni tax.
Kai. Kumwaga tu.
Ni tax. Na Mungu ndiye alisema tujasene. Hatuwezi wekwa kina Mulili.
Aje.
Mulili akina nani? Huyo nani? Imani Chungwa ni Mulili. Huyo Mkisii yule amepotea. Huyo Jaluo Osama alikuja Elite Setos akakuja kukula. We maisha yako imefika tu hivyo. Asante.
Mimi simu nichukue ya mwisho. Mimi najua mama Rachel, mama Dorcas ao ni wacha Mungu, of which hawajai kubali upangaji wa uzazi. Kwa nini mnatuvurutia chini kwa Linda Mama? Turudisheni Linda Mama. Sasa Nakhumicha mali huko na kuomba mam eshama shabaluya na eshama shabaluya nisho controller eshama shabaluya nisho eshi CS. Aki turudisheni tu Linda Mama, na hivyo vingine tutashukuru. Gwara.
Bibi ya Ruto ati anatuambia Kenya inataka maombi. Anachukua pesa yetu ya bajeti yote anaenda kutuhaia pasta kule US, anatuletea hapa. Yule pasta ametuletea mikosi. Watoto wetu wamekufa kwa mabarabara juu ya ule pasta wa kuhaya. Akalipwa na ushuru yetu. Sasa afadhali tusimame na bibi ya Rigathi Gachagua. Huyo tu ndio mimi naonanga ako na akili. Kwa hii serikali yote ya William Ruto, mwanamke ako na akili mwenye anaweza fanya kitu na wananchi wakaona ni mmoja. Bibi ya Rigathi Gachagua. Ah, wengine hakuna. Juu sasa saa hii wakati tulikuwa tunaandamana, mimi nilikuwa ninaona bibi ya William Ruto rais. Ati bwana ako Uganda anaongea huko na ndimi eti anabariki watu. Hey! Saa hiyo anaambia watu huko Uganda ati unajua nimeona Mungu, Yesu Kristo ndio huyu hapa. Roho Mtakatifu ameshuka. Alishukia wapi? Ulimuonea wapi? Mimi nataka kusema namna hii. Sisi kama Gen Z na millennial lazima tusupport bibi ya Rigathi Gachagua kwa ukamilifu, sababu yule ndiye anaweza okoa boy child tu peke yake. Hakuna mwanamke mwingine ashaikuja akisema ati boy child ako na mashida, ni huyu bibi ya Rigathi Gachagua peke yake. Kuna mahali siku hizi si mnaonanga hata mwanaume akikosea mwanadada, mwanaume ndio wa kwanza kupigwa kwanza akufe. Lakini mtu mwenye amekuja kutuokoa sisi kama mavijana, kama maboy boy wa hapa Kenya ni bibi ya Rigathi Gachagua. Sasa mimi nashikia ule mama nguo, lazima apewe pesa kidogo, aendelee kusaidia wale wa vijana wenye amewatoa kwa pombe kule Mount Kenya, kule Mombasa, kule Western. Ako na kazi.
Kubwa sana ya kusaidia mavijana, lakini bibi ya Ruto hana kazi, yule asipewe pesa, yule hakuna hata ashaisaidia nani? Yeye anakuja kutuambia Yesu Kristo. Wakati Benina alikuwa anakuja kule State House, kukatangazwa curfew, hakuna kukula, ati Roho Mtakatifu atatembea State House. Ai, bwana bwana, hata mimi nashangaga bwana. Nyinyi mmeshaiona Roho Mtakatifu mahali bwana? Bwana, mimi nashikia mama nguo. Lazima bibi ya Rigathi Gachagua apewe pesa kidogo ya kuendelea kusaidia wale. Na tumeona deal ingine. Deal ati wanataka kurudisha mavijana wale wenye bibi ya Rigathi Gachagua amesaidia, wametoka kwa pombe, wametoka kwa mihadarati, eti bado wanataka sasa deal ati waanze tena kurudi kwa mihadarati, waanze kukunywa pombe. Mimi nataka kuambia rais, na rais, wacha nikuambie, hata kama hauelewani na Rigathi Gachagua, bwana, usifanye kazi ya bibi ya Rigathi Gachagua ikuwe ngumu. Huyu mama amejaribu, halali usiku na mchana, anaangalia boy child anaendelea namna gani. Kama hata muelewani na yeye na Rigathi Gachagua, huyo ni mwanaume, we ni mwanaume, mnaweza kabiliana kando, lakini huyu second first lady wa hii nchi, tafadhali na kuomba rais mupe pesa kidogo aendelee kusaidia wale vijana ambayo ameotoa katika mihadarati, lakini msifanye njama na Kindiki kwenda tena kurudisha vijana kwa mihadarati, na serikali imespend billions of money kuwatoa kwenye mihadarati. Huyo tu, hata mi naona huyu bibi ya Rigathi Gachagua ndiye angekuwa first lady, hii nchi ingekuwa mbali. Saa hii wamama hawangekuwa kule Mama Lucy, hawangekuwa kule Pumwani, wangekuwa wanateseka. Saa hii ungekuwa tu unazaa unaenda kwa nyumba, unazaa yaani sisi kazi yetu ilikuwa ni kuzaa tu, kuzaa tu, kuzaa tu, sababu bibi ya Gachagua alikuwa anasaidia. Sasa bwana, huyu mwingine first lady bwana anatuambia tu maneno ya Yesu, na mimi mwenyewe kutoka nikuwe mkubwa nimeomba huyu Mungu, nimeomba Mungu na simuonangi. Sasa mi naonanga tu bibi ya Ruto anatuambianga yeye anaonanga Mungu. Sasa huyu Mungu bwana ataonekana lini? Na ndio mimi nataka kuambia rais, tafadhali, sisi hatutaki maboy child waendelee kupotea. Maboy child wamekuwa machokora, maboy child wamekuwa hawana kazi. Mtu wa stress inamshika, anaenda anaanza kukunywa dawa ya kulevya, anakunywa pombe sababu amekosa malezi nzuri. Sasa bwana, huyu bibi ya Rigathi Gachagua akitusaidia tena, mnataka kumpiga vita eti ati sisi tena turudi tukunywe bangi, tukunywe dawa ya kulevya, tukunywe pombe. Ah, rais bwana, we na Kindiki bwana, hapana. Na mkienda hiyo njia, wakienda hiyo njia, mi naambia tu rais, ukienda hiyo njia, sisi kama Gen Z na millennial tutakuwa kwa barabara, sababu hatutakubali sisi turudi kwa bangi, turudi kwa miraa, turudi kwa pombe, na bibi ya Rigathi Gachagua amefanya kazi hiyo tu, nitakwambia for free. So Kindiki, mimi nimesikia Rigathi Gachagua akisema kuna plan kwa ofisi yako pale Harambee, ati wewe unataka tena kuanza kuleta instruction basi funguliwe watu warudi kwa dawa ya kulevya, ati sababu step yenye bibi ya Rigathi Gachagua amepiga imebadilisha watu wengi. Siasa kama hiyo sisi hatutaki. Mimi nakwambia tu wazi Kindiki, hapo sikuogopi. Mimi nitakwambia wazi, hata wewe tunakutafutia maandamano wewe, Kindiki, huyu IG wa polisi Koome na huyo mdogo yake, maandamano yenyu tuna iko kwa barabara. Ikiiva hivi mnaenda nyumbani. Kama Ruto ndio tunaweza muweka kwa akakuwa na joto kidogo kwa kona, anasikia kabaridi. Siku hizi hata Ruto akilala unasikiaga tu anaamusha recho, napinduliwa na amelala bwana. Sasa sisi tunataka kuambia tu hivi, maneno ya bibi ya Rigathi Gachagua tafadhali muangalie.
Haya, twende kwa hiyo cabinet. Cabinet.
Maneno ya cabinet. Najua Kizungu, mimi Kiswahili sijui, najua tu Kizungu. Hii ingine yenye mnasikia naongea ni ya juu juu. Ukienda ndani sana ya Kiswahili sijui, najua tu Kizungu. So afadhali hata endelee kushikilia hii laini. Kile MP mwenye alipiga yes bado salamu ijaisha.
Tunaendelea kusalimia hao polepole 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 polepole. Hatutakubali hii nchi kuenda mahali haifai. Sababu saa hii jana niliona kijana amepigwa risasi 6 kwa mwili na ako kwa chemist. Amelala chini, bado ya askari tu ako na yeye anampiga tu risasi. Ai bwana, huna huruma. Mtoto mdogo wa miaka 10 unapiga tu risasi tu ukirudia risasi 6. Bwana, mimi nasemanga hivi, kuna maaskari wazuri, wale wazuri sisi tunawapea eko, lakini kuna maaskari ambao ni majambazi, si maaskari, ni majambazi. Na sisi tumesema hivi, mimi hata mimi nakuanga nao, naongeanga nao, wale naongeanga nao wafanyangi upuzi kama hiyo. Lakini kuna hao wenye majambazi hawa wanaua watoto wa wenyewe ovyo ovyo. Na mimi nataka kuambia rais, hii mtindo ya kuambia maaskari wajifunge uso yao ni mtindo mbaya. Sababu saa hii jambazi atajifunga uso alafu akuje kwa nyumba na bunduki, sisi tufikirie ni askari, kumbe ni jambazi. Mheshimiwa Rais, hiyo kitu urekebishe, sababu itatuletea shida hapa Kenya. Saa hii tuko hapa kwa mtaa, unasikia tu mtu amejifunga uso unafikiria ni askari, kumbe ni jambazi anakuibia. So mimi nataka kuambia rais urekebishe hapo, lakini ujue hata kama utavunja kabineti yako, mimi nakwambia tu for free, uweke kabineti ingine utaweka, ukimaliza tafadhali, umebaki na miaka 2 peke yake. Hii ingine moja ni ya campaign. Sasa wewe hata usi campaign. Sasa utakampenia wapi na sisi wote hatukutaki? Wewe ukimaliza hiyo miaka 2 kisha beba tu vitu zako State House bila kukampeni. Unajua barabara ya kwenda Sugoi ni Waiyaki Way, ama utaenda na helikopta? Panda tu helikopta ya jeshi hapo, we anguka tu hapo Sugoi na unyamaze kimya, sababu sisi hatutakupea kura. Na usifikirie kuiba, sababu ukaiba, ay, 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 ay. Hapo ndio tutakutesa. Kama saa hii tumekutesa na we ni rais. Sasa je, ukiiba tutakutesa aje?
Leo niko na swali. Niliona Sudi alisema hii maandamano ya Gen Z ni Uhuru na Gachagua na
Yule mtu huyo mtu ni academic dwarf, hakuna haja kuongea na yeye. Sasa yule mwenyewe si siku hizi yeye ni pastor. Sa aliokoka after nini yake imepigwa mawe huko, siku hizi yeye ni pastor. Mimi hata maneno ya kuwekelea Uhuru, unaekelea Rigathi Gachagua, hiyo ni ujinga. Sisi tumeamua kama Gen Z, kama millennium, kuwa lazima turekebishe hii nchi. Rais William Ruto is a first corrupt person. Mtu mwenye anapeana 2 million, 2 million State House. Huyo mtu sio corrupt. Mimi siwezi saa hii tunaenda kupea wa mama zetu mama zetu elimu na mababa zetu elimu. Hakuna kupigia Ruto kura raundi, sababu sisi hatutaki kiongozi ambaye yeye ndiye anaongoza kwenye corruption. Unaita aje MP State House uwape 2 million? Na hiyo 2 million kuna mtoto kule Baringo amelala njaa. Kuna mama kule Baringo mvua inamnyeshea nje. Alafu wewe unapeana 2 million. Ali spend more than 1 billion kupeana MP. Kwani hiyo sisi tutamsamea? Sisi hatusamei Ruto. Na asifikirie tutasahau. Unajua alikuwa anachezea wa mama wetu na baba zetu huko kitambo. Saa hii ajaribu kucheza na sisi. Tutakutuma nyumbani na utaenda bila kuangalia nyuma, rais.
Lakini Deno, jana meeting ya Gen Z Uhuru Park. Tunajua Uhuru Park kuingia sio bure. Kuna mtu alilipia na pia ile system tuliona stage imetengenezwa nini? Nani anafund?
Asiwacha nikwambie. Sisi kama Gen Z na millennial, sisi si ati unatuona, yani mimi niko na kabodaboda kangu hapa. Si mimi nafanyanga kazi. Hakuna mtu mwenye anafandi, hakuna mtu. Na ndio nimeona rais na hawa intelligence wako busy bwana, wanatafuta nani anafanya. Wametafuta, wamekidnap watu, bado hawajaipata mtu. Mimi nataka kuambia rais, wacha kuchoka bure bwana. Sisi tutakupeleka tu nyumbani. Fanya kazi. Hata ukifanya unaenda nyumbani. Ufanye, usifanye, nyumbani lazima uende. Hiyo na tumeamua. Hiyo Ruto hata aruke juu anguke chini, nyumbani lazima aende. Hata akuje na ile taktiki yake ati, watu yangu, si nyinyi mnajua?
Si mnajua mimi ni wa hapa, si nilianzia chini. My friend, hiyo itakuwa kipindire, sisi tukupeleka Sugoi. Hakuna mahali anatoroka huyu mtu. Asanteni. Ita uchague kunyamaza ama uvunje hiyo nini hiyo kabineti yako, ama sisi tukukujie State House. Hivyo tu. Sababu saa hii nchi lazima tuirekebishe. Mtu kama nani Aisha Jumwa. Ati Aisha Jumwa ni minister wa gender. How come? Gender. Ai. Mimi nafikirianga gender inaendanga na sport. Kama kuna Minister of Sport Ababu Namwamba, inafaa kuwe yeye ndiye anashughulikia maneno ya sport, anashughulikia maneno ya gender. Sasa unagawa hizi vitu inakuwa vitu mbili bure tu. Ababu Namwamba, sisi tumesema hivi kama Gen Z na Millennium. Wewe ndio utakuwa Minister of Sport na bado wewe ndio utakuwa Minister of Gender. Hakuna maneno ingine. Maneno ya huyu mama aende nyumbani. Aisha Jumwa aende nyumbani, hana kazi. Sasa kwenda huko Mombasa kuongea kuhusu maneno ya Kiswahili, sure hiyo kitu inasaidia nani? Hapa Kenya sisi tunaongeanga tu Kizungu.